Tumsifu Yesu Kristo. Kristo huyo Mungu alimfufua siku ya tatu, akamjalia kudhihirika si kwa watu wote, bali kwa mashahidi waliokuwa wamekwisha kuchaguliwa na Mungu, ndiyo sisi tuliokula na kunywa naye baada ya kufufuka kwake kutoka kwa wafu. Siku hii ndiyo aliyoifanya Bwana tushangilia na kuifurahia. Tumsifu Yesu Kristo. Mkiwa mmefufuliwa pamoja na Kristo, yatafuteni yaliyo juu, Kristo aliko ameketi mkono wa kuume wa Mungu. Yafikirini yaliyo juu, siyo yaliyo katika nchi. Kristo Pasaka yetu amechinjwa sadaka, tuile karamuye na tuimbe haleluya. Na Injili safi kabisa. Basi ndipo alipoingia naye yule mwanafunzi mwingine aliyekuwa wa kwanza wa kufika kaburini, akaona na kuamini, kwa maana hawajalifahamu bado andiko ya kwamba imempasa kufufuka. Tumsifu Yesu Kristo. Hii hapa Pasaka, Mungu anasi dhidi ya kifo na anasimama upande wa Kristo kwa kumfufua kutoka kwa wafu. Kwa kumfufua, Mungu amethibitisha yote ambayo Yesu alisema na kufanya wakati wa huduma yake ya hadharani. Yeye ambaye makuhani wakuu walikuwa wamemhukumu, yeye ambaye mafundisho yake yalikuwa yamekataliwa, Mungu anamtukuza. Katika siku hii ya furaha, siku hii ya sherehe, siku hii ya maisha mapya, tukiukabili ufufuo kupitia ushuhuda wetu wa maisha, ndiyo mada itakayoongoza kutafakari kwetu. Tumsifu Yesu Kristo. Wapenzi, hakika ufufuo wa Bwana wetu Yesu Kristo umeondoa pazia la utambulisho wake. Haumpi Yesu utambulisho mpya, lakini unamletea mwanga yule ambaye hakuacha kuwa naye, mwana wa Mungu, Mungu aliyemfanya mwanadamu. Yesu ambaye alikuwa amekufa Yu hai. Hili ni tukio ambalo halijawahi kutokea, ambalo linavunja sheria dhahiri za historia. Kaburi ni tupu. Hizi ni baadhi ya ishara za ufufuo. Ni uzoefu ambayo haujawahi kutokea, ambayo mitume walikuwa nayo na sasa wamekuwa mashahidi wake. Hili linaonekana katika hotuba ya Petro. Yesu wa Nazareti aliyesulubiwa, Mungu alimfufua kutoka kwa wafu. Sisi ni mashahidi wa hili. Yeye aliyemkana Bwana wake kabla ya msichana mdogo kuthubutu kutangaza habari njema za ufufuo. Kupitia uzoefu huu wa ufufuo, mitume wanaitwa kutoa ushahidi. Ametuamuru kuwatangazia watu na kushuhudia kwamba Mungu amemchagua kuwa mwamuzi wa walio hai na wafu. Tumsifu Yesu Kristo. Kristo. Wapenzi, huu ndio utume mpya ambayo Kristo anawapa mitume wake. Sio tu ushuhuda kupitia mafundisho yao, bali pia na hasa kupitia mwenendo wao. Pia ni ushuhuda huyu wa ufufuo tunaupata katika maandishi ya somo la pili. Paulo anatuambia kwamba Kristo ameketi mkono wa kuume wa Mungu. Anatualika tuinue macho yetu mbinguni na kutafuta vitu vilivyo juu. Basi ni juu yetu kumwamini Yesu na neno alilotoa. Ni juu yetu kuvaa maisha yetu katika ufufuo, kwani sasa yamefichwa pamoja na Kristo katika Mungu hadi siku watakapoonekana katika nuru. Mungu anasubiri ulimwengu ujazwe na wanaume na wanawake wa ufufuo. Tumsifu Yesu Kristo. Kuishi kama watu waliofufuka ni kutafuta, kama Mtakatifu Paulo anavyopendekeza katika maandishi ya somo la pili, mambo yaliyo juu. Kwa kufanya hivyo, tunashuhudia kupitia maisha yanayoishi kulingana na Injili kwamba Kristo anaendelea kuwa hai, yupo na anafanya kazi. Kwa hivyo ufufuo wa waaminifu haonekani tena kama ahadi ya nyakati za mwisho. Tayari umepewa muamini kupitia ushirika wakati wa ubatizo na kifo na ufufuo wa Kristo. Ni swala la kuishi kulingana na kile ambacho tumekuwa tangu kupokea ubatizo. Mtu aliyebatizwa anatoka juu na si wa dunia tena, kwani amekufa pamoja na Kristo, amekufa kwa dhambi na maadili ya kidunia. Tumsifu Yesu Kristo. Haya yote yanahitaji maamuzi halisi. Ni muhimu hata ya haraka kwetu wa Kristo kujitokeza kutoka kaburini la chuki na ubinafsi, kueneza harufu ya upendo, kuishi upendo wa kujitolea usio na ubinafsi na wa bure, kama Kristo mwenyewe alivyofanya kabla ya kifo chake na anaendelea kufanya hata baada ya ufufuo wake. Ni kwa kufanya hivyo ndipo tutaendelea kuonyesha ulimwengu kwamba Kristo aliyefufuka anaendelea kuwa hai. Tumsifu Yesu Kristo. Ndugu zangu wapenzi wana Vijibweni, lazima tuondoe jiwe la kukata tamaa, tuondoe jiwe la dhambi na hofu linalotufunga na kutuzuia kusonga mbele. Hatupaswi tena kuwa wafungwa wa chuki na kisasi. Kinyume chake, lazima tufanye rehema na msamaha vishinde. Ni kwa kuishi hivyo ndipo tutatoa sura mpya kwa ufufuo wa Kristo. Vivyo hivyo, maandishi ya somo la kwanza pia yanaangazia jambo maalum na thabiti katika hotuba ya Petro, jambo ambalo sisi pia tunapaswa kukumbatia ili kuupa ufufuo sura mpya. Popote alipoenda alifanya mema. Tumsifu Yesu Kristo. Kristo tumaini letu. Kuishi kama Kristo wapenzi aliyefufuka pia ni kuchagua kufanya mema popote tunapojikuta. Mema tunayofanya yanatutambulisha kwa wema wa kweli, kama kila mtu bila kujali nafasi yake angejitahidi kutumia pendekezo hili, tungekuwa na jamii iliyobadilishwa kabisa. Wapenzi ndugu zangu, kweli amefufuka. Ni ya kweli kama ufufuo wake utalingana na matendo yetu ya kila siku na mawazo yetu ya kila siku. Ndugu zangu, tujiruhusu kubadilishwa na Kristo aliyefufuka na tuishi kama Kristo aliyefufuka.